Jina langu ni Mhandisi Imelda Banali, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Kama mnavyoona, Mamlaka ya Mawasiliano imeungana na taasisi nyingine za umma kushiriki kwenye maonesho ya Wiki ya Vijana Kitaifa hapa mkoani Mwanza, ambayo yameanza tangu tarehe 8 na yatafikia kilele chake tarehe 14 Oktoba. Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano kwenye maonesho ya vijana mwaka huu tuna nafasi ya kipekee kwa sababu kauli mbiu ambayo inabeba maonesho ya vijana kwa wiki ya vijana kwa mwaka huu wa 2024 yanagusa eneo ambalo tunalisimamia kama taasisi. Kauli mbiu inasema vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano ni wadau kwenye ajenda ya uchumi wa kidijiti na fursa zilizopo katika matumizi ya mitandao na huduma zote za kidijitali. Lakini hususan kwa vijana, maonesho ya mwaka huu ya wiki ya vijana yamebeba kauli mbiu hii ambayo inatengeneza nafasi au fursa kwa vijana kuona namna gani ambavyo wanaweza wakanufaika na uwepo wa mapinduzi makubwa ya kidijitali yanayoendelea nchini. Mamlaka ya Mawasiliano tunafanya nini sasa kwenye eneo hili kuwawezesha vijana kunufaika na fursa au matumizi ya dijitali yaliyopo kwenye nchi yetu? Sisi tunatoa rasilimali za mawasiliano ambazo kijana yeyote mwenye wazo la ubunifu ambalo anahitaji kulijaribu anaweza akawasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa ajili ya kupata rasilimali ambazo zinaweza kumwezesha yeye kufanikisha kulijaribu wazo lake la kibunifu. Kwa mfano, una wazo la kibunifu ambalo linahitaji kutumia rasilimali ya masafa. Utawasilisha wazo lako Mamlaka ya Mawasiliano na kuomba kupatiwa rasilimali ya masafa bure ambayo utaitumia wakati wa kulijaribu wazo lako la kibunifu. Na kwa hicho kipindi chote ambacho utakuwa unalijaribu wazo lako, utakuwa unatumia ile rasilimali ya masafa pasipo kulipa gharama yoyote. Au labda wazo lako la kibunifu linahitaji rasilimali namba. Kwa mfano, mtu ametengeneza application, mobile app ambayo inakuunganisha na wateja kwenye hiyo biashara. Mathalan, unataka kufanya biashara ambayo inatumia mtandao kukufikisha au kukuunganisha na wateja wako. Lakini ili uwasiliane na wateja wako, yumkini unahitaji namba ambayo wateja wako watakuwa wanaitumia ili kukufikia wewe au kuifikia biashara yako mtandaoni. Ile namba ambayo unaweza kuitumia wewe kwa ajili ya kufanikisha biashara yako utaipata bure kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wakati wote ambapo utakuwa unalijaribu wazo lako la kibiashara. Endapo wazo lako la kibunifu litaonekana kwamba ni wazo linalofaa, ndipo sasa utaingia kwenye utaratibu maalum wa kupata leseni, na Mamlaka ya Mawasiliano itaendelea kutoa miongozo, ushauri kwenye lile wazo lako ili liweze kukua na kuleta manufaa kwa jamii. Kwa hiyo tupo hapa kwenye viwanja vya Furahisha tangu tarehe 8 mpaka tutakapohitimisha kilele cha hii wiki ya maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa tarehe 14. Tunawakaribisha vijana wote walioko Mwanza na maeneo ya pembezoni kufika kwenye banda letu la Mamlaka ya Mawasiliano. Zaidi ya kupata elimu kuhusiana na fursa za kidijitali, lakini pia watapata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Sasa hivi tunayo kampeni yetu ambayo inaendelea, ni kampeni inayoenda kwa jina la Ni Rahisi Sana. Sisi tumeona tuelimishe wananchi pia kuhusiana na matumizi ya mitandao na fursa zilizoko mitandaoni, lakini kwa upande mwingine kutoa elimu kwa wananchi namna gani anaweza akagundua taarifa feki mitandaoni ni rahisi sana. Ni namna gani unaweza kugundua viunganishi hatarishi mitandaoni. Ni rahisi sana kujua taarifa zisizo na ukweli mitandaoni, fake news. Ni rahisi sana kutuma taarifa za kitapeli zinazo tembea mitandaoni. Mathalan, umepata taarifa yoyote ya kitapeli, ni rahisi sana kuitolea taarifa hiyo, huo utapeli ambao umekutana nao kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika.
Ya vijana wenzetu wa UVCCM. Safi kabisa, naona kaka mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Seti Masalu akiwa na Mheshimiwa Jokate Abel Mwagelo wanakuja sasa.
Lakini pia ni rahisi sana kupata fursa ama kujua ni fursa zipi ziko mitandaoni. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Naomba tusimame tuwapigie makofi mengi vijana oye!
Pamoja na hayo, tunavyo vipeperushi ambavyo vina habari mbalimbali, vina taarifa mbalimbali ambazo wewe kijana unahitaji kuzijua kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Viva vijana viva! Viva vijana viva! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye!
Karibuni sana, na tunawakaribisha pia kutembelea website yetu, tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano www.tcra.go.tz.
Safi kabisa. Hayo maandamano ya kwanza tunaendelea kuyapokea. Kaka mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Seti Masalu, uje uendelee kupokea Mheshimiwa Abel Mwagelo, lakini pia katibu mkuu wa UVCCM mkoa wa Mwanza kaka yangu vilevile naye pia anaendelea kuongoza jopo hili la vijana mkoa wa Mwanza, lakini kutoka mikoa mingine mbalimbali.
Tunawakaribisha pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Utakutana na taarifa mbalimbali, habari mbalimbali ambazo unaweza ukanufaika nazo katika kupata manufaa ya uchumi wa kidijiti.
Karibuni sana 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 katika maadhimisho haya